Sana, anaweza sana, anaweza sana, anaweza sana. Jeshi. Mwanamke ni jeshi kubwa, simama kwenye nafasi yake, ni jeshi kubwa, akielewa sawa sawa, ni jeshi kubwa, akijitambua sawa sawa, ni jeshi kubwa. Mwanamke ni jeshi kubwa. Mwanamke ni jeshi kubwa, akielewa sawa sawa, ni jeshi kubwa. Na mwimba mwanamke ili aweze kufunguka ufahamu wake kwamba ana uwezo mkuu sana wa kufanya chochote, ila huyu huyu mwanamke akigeuka akiwa na roho mbaya, basi sikiliza tabia zao hapa. Akiwa na roho mbaya, huyo mwanamke huvizia vizia kama simba jike. Pale anapokuwa na njaa, yeye huwinda. Hapo hana huruma na kitoto, hapo hana huruma na mwanadamu, hapa hana huruma na vifaranga, hapo hana huruma na mnyama yeyote. Ndivyo alivyo mwanamke aliye na roho mbaya, yule asiyejitambua, ndivyo alivyo. Ukiangalia kwenye Biblia utamkuta Eva. Ukimkuta Eva hapo utasoma tabia zake, ni yule yule aliyemdanganya Adamu. Unaenda tena utamkuta Yezebeli. Yezebeli alivuruga vuruga kila kona mpaka alimfikia mfalume na watu wa Mungu. Mwanamke akiingiwa na roho mbaya, huyo ni mbaya sana. Mwanamke akiwa na roho mbaya, kaa mbali naye. Mwanamke akiwa na roho mbaya, kaa mbali naye. Kazi yake, kazi yake, kazi yake, kazi yake, kazi yake, kazi yake tena, kazi yake, kazi yake, tena anapenda kunyanyapaa.
Kupaka wanja, kulembwa lembwa, kujipamba, maneno laini, kujipindisha pindisha, wana matumizi makubwa, hawataki kazi ngumu.
Uvivu huo ndio uliowapelekea wakapoteza thamani yao walioumbwa nayo bustani ya Edeni. Kulingana na Mama Eva alivyokuwa na maneno laini, basi kipawa walichorithi ni maneno laini na kujibembeleza. Wameacha kusudi lao walilokuwa wameumbwa kwalo. Walipewa sharti, hii bustani muitunze na kuilima, na wewe Eva utakuwa musaidizi wa Adamu, sio kwa zinaa, bali kwa kufanya kazi ili bustani ipendeze. Oh, hey.
Hivyo twende kwa nguvu kama ya kina Esta, twende kwa nguvu kama ya kina Debora Sintike. Wao walikwenda kwa uzuri wa moyo na unyofu wa moyo, hawakudili na mawanja wanja na kujilema huku nje. Wao walienda kwa moyo safi. Kumbuka, jeshi ni chombo kinachoaminika. Kumbuka, jeshi ni moyo wa nchi. Kazi yake ni kubwa, huonekana wakati wa vita. Huwezi kuona wanajeshi wanazagazaga wakati